Amefanyiwa Peter Banda irejeshwe hapa,
Haleluya, haleluya. Tunawasalimu kwa jina la Yesu. Tuko hapa na ndugu yangu Adonai aliyokuwa mteja anavuta anakula unga, sasa ni mtumishi wa Mungu.
imepitishwa mali katika nafasi tena kwa Mohamed Hussein Amina Cross
Hapa kuna Doni aliyokuwa jambazi, sasa ni mtumishi wa Mungu.
Banda wa kwanza Bernard Morrison,
Ndio.
Kakaa jela mara 8,
dakika moja imesalia. Chris Mugalu
kakaa jela mara 8 na sasa ni mtumishi wa Mungu.
Ni chai ya maziwa.
Hapa bila shaka na mimi unanikumbuka niliyokuwa naitwa Mwanzo Mwisho, dozi kubwa ya bange.
imiminywa cross kule, Bernard Morrison,
Sasa
Bernard Morrison
sio msela tena, bali ni mtumishi wa Mungu.
shuti jepesi kwa Abdulkarim Cisse, kipa la
Nafikiri ukifika Dar es Salaam maeneo ya Kiwalani pale ukauliza maskani yangu chafu tatu, watakwambia.
kipa la timu ya taifa.
Tulikuwa tumeshindikana sana, lakini huyu Yesu katuweza katika namna ya urahisi sana. Sijawahi kuzani hata siku moja naweza nikaishi na kulitaja jina la Bwana.
Pape Ousmane Sakho amekataa mpango.
Kwangu imekuwa ni muujiza sana katika kinywa hiki kuita Yesu, kwa sababu kinywa changu kilijaa matusi, kinywa changu kilijaa namna nyingi mbaya zisizofaa, lakini Mungu aliyojaa rehema na upendo mkubwa sana kwa mwanadamu aliweza kunibadilisha kabisa kutoka kwenye usela, kutoka kwenye ujoka kamari.
Atola yao Sibone Twao Salif Coulibaly, Coulibaly Salif Zouzoua
Nilikuwa joka wa kamari sana, nilikuwa nikicheza kamari naliwa hadi nguo, nabakiwa na nguo ya ndani, lakini Mungu kabadilisha historia kabisa.
River. Naam, dakika 90 za mchezo zimemalizika.
Naona ajabu sana leo, hata napoisikia harufu ya sigara naona kabisa ni kitu ambacho kinanichefua.
Mchezo wa kundi D, mchezo ambao ASEC Mimosas anafanikiwa kuivuna alama zote tatu, Simba wakipoteza
Haikuwa rahisi, kwa sababu niliamini mimi siwezi kuishi bila bangi, niliamini mimi siwezi kuishi bila sigara, lakini leo nimebadilika kabisa.
mabao 3-0. Hiyo inawafanya Mimosa
Andazi na ile nani.
Tunamshukuru Mungu sana.
wakusanye jumla ya alama 9.
Vile vya 500.
Ndugu yangu naye kakaa sana jela, huyo Doni anaweza kaongea naye kwa uchache.
Mchezo ambao ulikuwa na ushindani kwelikweli, timu zote
Zile za 500.
Ndio ndugu, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
zikiwa na mazingira ya vuta ni kuvute, kila mmoja akienda katika lango la mwenzake,
Zile egi
Nimekuja huku Iringa kwa Injili na mimi mpaka hivi sasa hivi
lakini aliyefanikiwa zaidi ASEC Mimosas ambaye amechukua
za
nimeshaokoka.
kupata ushindi
500.
Namshukuru sana huku.
wa mabao 3-0.
Mungu mwema. Kweli kama mtumishi wangu ndugu yangu amekuambia jinsi nilivyokuwa, maisha yangu nilikuwa kijerajera sana.
Shughuli imemalizika
Nilikuwa naishi sana jela. Huko Mbeya huko. Ndio kabisa, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kanitoa ile sehemu yenyewe nilikuwepo mimi.
kwenye full time. Umiliki wa mpira ASEC Mimosas 45%, 55 kwa Simba.
Mpaka sasa hizi hatua yenyewe nimefikia mimi hapa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kadi za njano 1 kwa ASEC Mimosas, 4 kwa Simba.
Jinsi nilivyokuwepo. Nilikuwa siko hivi unavyoniona mimi. Nilikuwa siko hivi unavyoniona mimi.
Foul 16 kwa ASEC Mimosas, 14 kwa Simba.
Kama sasa niko kwenye hoteli humu, yalikuwa sio maisha yetu haya.
Offside ASEC Mimosas hawana hata moja, wana moja Simba.
Mpaka sasa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kama hivi niko kwenye hoteli hii.
Kona 4 kwa ASEC Mimosas, 8 kwa Simba, lakini mashuti 13 kwa ASEC Mimosas, 10 kwa Simba.
Nimetulia na chai hapa kunywa, wakati nilikuwa saizi hapa nilikuwa niko kwenye gongo huko. Kibaka, mchomoaji, mwizi. Maisha hayo ya shetani huko, ya pepo kabisa huko.
Kituo kinachofuata kwa Simba ni Benjamin Mkapa dhidi ya US Gendarmerie Nationale katika kutamatisha mizunguko yote 6 ya kombe la shirikisho.
Sasa hizi namshukuru Mwenyezi Mungu. Naendelea vizuri huko kwa Mungu ndugu zangu. Karibuni bwana. Tuko na Adonai hapa ndugu yangu naye hapo.
Lakini kituo kinachofuata kwa ASEC Mimosas
Labda nimwachie ongee kidogo.
Tunamshukuru sana Mungu kwa pendo na neema yake, kwa sababu tulikuwa hatunywi chai, tulizoea gongo.
ni uwanja wa manispaa ya Berkane dhidi ya RS Berkane. Muda wote ulikuwa nami Ghalib Mzinga. Endelea kupa simulizi ya dakika zote 90 za mchezo huu.
Gongo sana.
Tulizoea gongo, na mtu akinywa soda au tunaona anaumwa.
Full time ASEC Mimosas 3 Simba 0.
Mgonjwa huyo.
Tunaona ni mgonjwa, lakini leo hii tunapata chai ya moto.
Kabisa.
Tuko kwenye hoteli hapa tunapata chai. Maisha yetu yalikuwa ni ya vichochoroni sana, kujificha sana, kukaa sana kwenye mapagala, kushinda sana kwa watu walioshindikana kabisa, watu walioharibika kabisa.
Vibaka blue.
Lakini leo hii tunakaa mazingira ni kama tumezaliwa kwenye uchungaji.
Kabisa.
Ni kama tumezaliwa kwenye familia fulani bora sana. Lakini ni Yesu aliyefanya haya, ni Yesu aliyetubadili kupitia mtu wake. Basi leo tupo tu kwenye hoteli fulani, tunapiga vitu ambavyo vizito vizito, sio gongo tena. Gongo ilituasili, lakini hivi vitu vinazidi kutupa afya na Mungu anazidi kuboresha sana akili zetu na maisha yetu.
Vibaya sana, si wenyewe si wenyewe. Kwa Mungu huku.
Tushasahau kabisa habari ya sigara, habari ya unga, dawa za kulevya tushasahau kabisa.
Bangi,
Habari ya gongo, bangi tushasahau kabisa.
pombe
Habari ya makundi ya uovu tushasahau kabisa. Hivi maisha yamebadilika kwa namna nyingine kabisa.
kabisa.
Tumekuwa watu wa tofauti kabisa ambao hata tukionekana mbele za watu tunaonekana sio wale tena, tunaonekana ni watu ambao hatujapitia kwenye uovu wa aina yoyote. Hata wewe ukituangalia unahisi kama ni watoto tumezaliwa kwenye familia bora sana, lakini hapana, tulikuwa ni watu tulioshindikana kabisa.
Kabisa.
Tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru sana Mungu kupitia mtu
Kweli kweli,
Sana sana.
wake.
wakiwa ugenini. ASEC Mimosas kama wamelipa kile kipigo ambacho walikipata kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Leo tuko hapa tunakuna friji na mambo yako vizuri, mambo yako vizuri sana sana.
Tofauti ni kwamba wao walipata bao moja, wakati
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Simba leo hawajapata bao lolote
Maisha yetu kama tuko na baba
Amen.
mpaka dakika 90 za mchezo zinakwenda
yetu Robert hapa.
Shukuru sana baba yetu.
kukamilika. Mimi ni Hassan Ahmed, yuko Aidan Mlimila, lakini pia yuko Salama Ngale.
Basi mimi nikwambie, nikutakie ufuatiliaji mwema wa chaneli yangu inaitwa Robert Robert.
Tutakupa uchambuzi wa dakika zote 90 kwa sasa kufahamu kwa kina kile ambacho kimejitokeza, lakini tukiangalia matokeo haya ya dakika 90.
Tutazidi kukujulisha ya kwamba inawezekana kutoka kwenye ukibaka na uchokola na kuwa mtumishi wa Mungu.
Ngale na Aidan Mlimila, tumeshuhudia dakika 90 zikimalizika, macho yako yame
Amen.